Yes, mbele yako hapa leo nakuletea boma ili hapa. Boma linauzwa. Boma la vyumba vitatu vya kulala, ina sebule, ina jiko, ina choo cha public, ina dining. Ipo mazingira mazuri kabisa, neighborhood kama unavyoiona, mtaa mzuri, ukubwa wa eneo ni square mita 800. Hili boma limebakiza kupauliwa. Boma linapatikana Kigamboni, Kibada Mwela. Umeona eh? Mtaa kishua kabisa, mazingira mazuri kama unavyoona. Umeona eh? Bei milioni 25, mazungumzo kidogo yapo. Ukubwa eneo ni square mita 800. Boma linatizama barabara ya mtaa. Boma limejengwa kwa uimara kabisa, na hili lote ni eneo lake ambalo ninalokuonyesha. Lote hili ni eneo la hili boma kutoka barabarani kule mpaka huku ninakotembea. Hili lote ni eneo lake. Bei milioni 25, mazungumzo kidogo yapo. Neighborhood kama unavyoiona, majirani waliozunguka eneo ndo hawa hapa. Inaifika mpaka kwenye hii beacon hapa kutoka kule barabarani. Kwa hiyo eneo lake hili lote mpaka barabarani kule. Bei milioni 25, mazungumzo kidogo yapo. Ukubwa eneo ni square mita 800, mita 20 kwa mita 40. Unaweza ukajenga nyumba tatu kama hizo. Hii inapatikana Kigamboni Kibada Mwela. Ipo jirani na huduma za kijamii kama unavyoona. Ipo mtaa mzuri kabisa. Umeme upo. Boma zuri limejengwa kwa uimara kabisa. Tofali za mashine ndizo zilizojengea hili boma, sio tofali za kupiga kwa mikono. Umeona eh? Na hii ndio barabara na boma ndo hili hapa. Umeona eh? Bei milioni 25, mazungumzo yapo. Ukubwa wa eneo ni square mita 800, mita 20 kwa mita 40. Karibuni sana Kigamboni Kibada Mwela. Asanteni kwa kunisikiliza.